Kia maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia kwamba tuangalie namna ya kuboresha namna tunavyofanya kazi. Sisi tuna taasisi ambazo zinawasimamieni, lakini tukadhani badala ya kila mara kuitana ofisini tuje tuone mnakofanyia kazi, na huu ni mwanzo wa kuwa na mahusiano ambayo kila mara tunakuja, mnakuja, tunakaa pamoja, kwa sababu kwetu sisi nyinyi ni wadau muhimu kama ulivyosema, mchango wenu kwenye uchumi wa nchi yetu, mchango wenu kwenye ajira mnazozitengeneza, lakini mchango wenu kwenye huduma za kiteknolojia ambazo mnazitoa ambazo ndio zinasaidia maisha yetu kuenda hapa. Nimekuja kuhakikishia kwamba serikali inayoongozwa na Rais Samia ina nia ya dhati ya kuboresha kwanza namna tunavyofanya kazi, lakini mbili, kuboresha mazingira yatakayosaidia uwekezaji zaidi. Mmewekeza sana, lakini tunatamani muwekeze zaidi, na kama mlivyosema nia yenu ni kuwekeza zaidi. Tunatamani tuone namna ambavyo tutaboresha sera, sheria, kanuni zetu, taratibu zetu na hata namna tunavyofanya kazi, ili hivi vyote vitumike kuwawezesha muwekeze zaidi.
Kama Tigo Tanzania ni kampuni ambayo tumeshawekeza zaidi ya dola bilioni 1.5 toka tumeanza operation hiyo ilikuwa mwaka 1994, ambayo kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya trilioni 3.3, na tunatarajia kuwekeza zaidi ya milioni 500 kuanzia sasa hivi kwa miaka 5 ijayo, ili kuweza kuboresha mawasiliano, kuweza kuboresha ubora wa huduma tunazotoa. Na pia kwa kipindi cha mwaka jana tumeweza kulipa kodi ambayo inafikia kiasi cha shilingi milioni 370, bilioni 370. Katika hizo bilioni 370, bilioni 325 zilienda moja kwa moja TRA na bilioni 44 tumelipa kwenye taasisi mbalimbali za serikali. Lakini pia tulitumia zaidi ya bilioni 230 mwaka jana kwa ajili ya kulipa wale suppliers wa ndani. Suppliers wa ndani ambao wanatupatia sisi huduma. Lakini pia kuona ni jinsi gani makampuni ya simu tunachangia kwenye ukuaji wa uchumi, tumeajiri jumla ya wafanyakazi wale wa moja kwa moja na wale sio moja kwa moja 1233. Lakini pia kuna wale mawakala wale ambapo unaenda kufanya huduma zako za kutoa na kuweka pesa, kule unapoenda kufanya registration ya simu zako na zile point of activation zote, jumla 220,000, zaidi ya 220,000. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani sekta ya mawasiliano inavyochangia kwenye ukuaji wa uchumi. Kwa nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri, ujumbe wako umefika na sisi tunaahidi tutaendelea kuboresha huduma zetu ili Watanzania waweze kupata huduma zilizo bora zaidi na kwa bei ambayo ni nafuu.